Ni Jumatatu nyingine, mtazamaji wa MCL Digital. Karibu katika kipindi cha MCL Doctor, ambapo kama kawaida mimi Dr. Chris Peterson niendelea kushare na wewe mambo machache ambayo ni muhimu kuhusu afya zetu. Leo ni Jumatatu ya tarehe 30 ya mwezi wa 10 kwa mwaka huu 2017. Ni Jumatatu ya mwisho kabisa ya mwezi huu wa 10. Labda kitu kimoja ambacho nataka nikukumbushe mtazamaji wa MCL Doctor, mwezi wa 10 ulikuwa ni mwezi ambao tulikuwa tunaadhimisha kwa ajili ya kueneza uelewa kuhusu saratani ya matiti. Na leo Jumatatu ndo kilele cha mwisho kabisa cha mwezi wa 10. Lakini hii haina maana kwamba leo unavyoisha mwezi wa 10 basi hautakiwi tena kutafuta uelewa kuhusu saratani ya matiti. Hapana. Endelea kujenga ukaribu na wataalamu wa afya na madaktari kwa ujumla, na hasa wataalamu wa ugonjwa wa saratani ya titi, ili wenyewe waendelee kukupa uelewa kuhusu saratani ya matiti. Nimekuwa nikiulizwa maswali mengi sana na baadhi ya watazamaji na wasomaji wa magazeti ya Mwananchi na Thecitizen, ni namna gani ambavyo tunaweza kuongeza uelewa kuhusu saratani ya matiti. Na katika maswali haya mengi, wengi walikuwa wamebezi zaidi, walikuwa wameelemea zaidi kwenye uvimbe na maumivu, na hasa hasa maumivu, kwamba ni namna gani unaweza kutofautisha kwamba uvimbe huu sio wa saratani na maumivu haya ni ya saratani. Au maumivu haya sio ya saratani na maumivu haya ni ya saratani. Hali kadhalika kwenye uvimbe hivyo hivyo. Bila shaka unafahamu au unakumbuka, labda nikukumbushe tu kwa mara nyingine kwamba moja dalili kubwa ya saratani ya matiti ni uvimbe. Uvimbe ule ambao mara nyingi unakuwa ukidumu alafu unakuwa mgumu na hauambatani na maumivu yoyote. Mara nyingi uvimbe kama huu huwa unaashiria saratani ya titi. Lakini haimaanishi kwamba kila uvimbe unaashiria saratani ya titi. Lakini hiyo ni dalili mojawapo. Na vipi kuhusu maumivu, ambapo ndo watazamaji wengi sana wamekuwa wakiniuliza maswali haya. Naomba leo nijibu kama ifuatavyo. Mara nyingi maumivu hayamaanishi kwamba unaasiriwa na saratani ya matiti. Japo wengi wamekuwa wakiwa na wasiwasi kuhusu maumivu wanayopata yanayotokea kwenye titi. Lakini hii haimaanishi kwamba maumivu hayo yanaashiria saratani ya matiti. Baadhi ya maswali haya wengine wakaenda mbali kidogo. Sasa ni nini basi chanzo cha maumivu haya na kama yamaanishi saratani ya titi? Labda nikufafanulie tu kiafya iko hivi mtazamaji. Maumivu ya saratani ya matiti yapo ya aina nyingi. Yapo aina nyingi ambayo yanatokea mara kwa mara kwa mwanamke. Yanasababishwa na vitu vingi sana. Lakini ngoja nishare na wewe leo zile sababu kubwa ambazo zenyewe mara nyingi zinaashiria maumivu, zinasababisha maumivu kwenye matiti. Kisayansi, aina ya kwanza maumivu ambayo yanajitokeza mara nyingi kwenye titi ni yale ambayo yanaitwa cyclical breast pain. Cyclical breast pain, naam. Cyclical breast pain, haya ni matiti, ni maumivu ambayo yenyewe yanatokea kwenye matiti kwa kipindi maalum, sio kila wakati, kwa kipindi maalum. Na mara nyingi maumivu haya huwa yanajitokeza wakati ambapo mwanamke huwa anakaribia kupata hedhi. Sasa mwanamke akiwa anakaribia kupata hedhi huwa anaambatana na dalili nyingi nyingi kama vile maumivu ya kiuno, maumivu ya mgongo, baadhi ya mabadiliko mengine ya mwili. Sasa maumivu ya kwenye titi kwa wakati huo ambapo mwanamke anakaribia hedhi pia na yenyewe huwa yanajitokeza. Maumivu haya kisayansi yanaitwa cyclical breast pain. Cyclical breast pain yani maumivu ambayo mara nyingi mwanamke huwa anayapata wakati anakaribia hedhi. Na anavyoingia hedhi na anapomaliza tu hedhi, maumivu haya hukoma mpaka pale tena anaposubiri mzunguko mwingine wa mwezi unaofuata kwa ajili ya kuingia hedhi. Kwa hiyo ni kawaida kwa mwanamke kupata maumivu haya ya titi. Hivyo ikiwa unapata maumivu haya ya titi wakati unakaribia hedhi, ni dhahiri kwamba hayo sio maumivu yanayoambatana na saratani ya matiti. Na aina nyingine ya maumivu haya ambayo mara nyingi huwa yanakuja kwenye matiti ni yale ambayo kisayansi tuliyaita non-cyclical breast pain. Non-cyclical breast pain, haya ni maumivu ambayo mara nyingi hayajitokezi katika kipindi maalum. Haya yanaweza kutokea wakati wowote. Yanaweza katokea wakati wowote ule, sio tu kwa kipindi maalum, labda wakati mwanamke anakaribia hedhi. Wanawake ambao wenyewe wako kwenye umri mkubwa, ambao wale sasa wameshapitiliza, wameshapita ule umri wa kuweza kuzaa, hawa ndo wanakuwa hatarini zaidi kupata maumivu haya ya matiti. Kwa hiyo nimekuwa nikiulizwa maswali mengi sana, na hasa kwa wanawake wenye umri huu, kwamba wanapata maumivu mara nyingi sana na wanakuwa na wasiwasi kwamba labda maumivu yale yanaweza kuashiria saratani ya matiti. Mimi naomba tu niwatoe hofu watazamaji kwamba maumivu haya mara nyingi huwa hayaashirii saratani ya matiti. Non-cyclical breast pain, haya ni maumivu yanayojitokeza mara kwa mara, na hasa wanawake ambao mara nyingi wamekuwa wameshapita umri wao wa kuweza tena kushika mimba. Hawa wanakuwa hatarini zaidi kupata maumivu haya. Kwa hiyo Yanaweza yasiashirie kabisa saratani ya matiti. Na nikukumbusha tu mtazamaji, hali kadhalika hata kwenye uvimbe, kama nilivyoweza kusema kwamba mara nyingi dalili kubwa za uvimbe ziko nyingi, dalili kubwa za saratani ziko nyingi, lakini uvimbe ni moja dalili kuu za saratani ya matiti. Lakini hii haina maana kwamba kila uvimbe basi unaokupata kwenye titi unaashiria saratani. Ila sasa utajuaje sasa kwamba uvimbe huu ni wa saratani au sio wa saratani, na maumivu yake ni ya saratani au sio wa saratani? Japo mara nyingi dalili za saratani ya matiti huwa haziambatani sana na maumivu, lakini huwezi kujiridhisha bila kupata vipimo. Na kukumbusha tu mtazamaji, endelea kupata vipimo ili kuweza kujua namna gani unaweza kuepukana na saratani ya matiti mara kwa mara. Mwezi wa 10 ndio umeisha, lakini hii haimaanishi kwamba huu ndio mwisho wako wewe wa kuendelea kupata uelewa wa saratani ya matiti. Endelea kupata uelewa wa saratani ya matiti kwa kupata vipimo mara kwa mara. Bila shaka umenielewa mtazamaji, na naendelea kukukumbusha tu kwamba kupata vipimo na kuigundua saratani katika dalili za awali, sio saratani ya titi tu na hata saratani zingine, ndiyo njia pekee ya kuweza kuokoa maisha yako. Hivyo jenga utamaduni wa kupata vipimo mara kwa mara. Nakushukuru sana mtazamaji. Mimi naendelea kukukumbusha usisahau kusubscribe channel hii ya YouTube na kushare video hii kwa wenzako ili wenyewe waendelee kunufaika na dondoo hizi za afya. Naendelea kukukumbusha pia usiache kufuatilia magazeti ya Mwananchi yanayotoka kila Ijumaa na magazeti ya Thecitizen yanayotoka kila Jumatatu, kwa sababu haya yanaambatana na yale majarida ya afya ili uweze kunufaika na dondoo mbalimbali za afya kutoka kwa wataalamu mbalimbali wa afya. Asante na kwaheri.